Diamond Platnumz amepania kufanya muziki kwa nguvu kubwa sana mwaka huu 2023. Ameandika haya kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story, ambapo kwenye sehemu ya kwanza ameandika kwamba mwaka huu ufanyaji wangu wa muziki utakuwa ni kama vile yani ndio kwanza nimetoka leo. Ni mwaka ambao shabiki zangu watafurahi kweli kweli. Sehemu ya pili ameandika mawe ya kibongo flavor, Kiafrika na dunia, nyimbo za mapenzi, maisha, maumivu na parties, collaboration za ndani ya Afrika na dunia, videos za ndani Afrika na dunia. Ni mwaka wa tasnia na taifa kujivunia kuwa na kiumbe kinachoitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba. So ameandika haya yote akiweka wazi kile ambacho amepania kukifanya kwenye mziki wake mwaka huu 2023. Anasema kwamba ni mwaka ambao anataka taifa lake lijivunie kuwa na kijana kama yeye. Lakini pia unafahamu Diamond amekuwa ni mtu wa ku slow down kwa miaka hivi nyuma kutokana na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Kuna kipindi miaka mingapi nyuma alikuwa anadili sana na masuala yake ya media, makampuni mengine kuyasimamisha na nini. Kwa hiyo kidogo hata kama alikuwa anafanya muziki hakuwa ile 100% full kwenye muziki. Ingawa mwaka jana kidogo ameonyesha hiyo kurudi kabisa ile mazima na kufanya zaidi. Lakini mwaka huu anasema kwamba utakuwa ni mwaka ambao anataka aishangaze dunia. Kwa hiki ambacho amekiandika, tafsiri yake ni hiyo, kwamba anataka kufanya makubwa zaidi kwenye muziki, yani ni kama ameanza, au sio? Na kama unavyomjua Diamond Platnumz, mambo yake huwa afanye kiudogo udogo. Akisema anafanya jambo basi ujue ni jambo litakuwa kubwa kweli. So imagine anaweka wazi hizi hasira ambazo anazo kwenye muziki kwa mwaka huu 2023. Nini unatarajia? Najua unaelewa kile ambacho kinaenda kutokea. Niambie kwenye sehemu ya comments, umejiandaje wewe shabiki yake, lakini pia unatamani kuona anafanya nini zaidi kwa mwaka huu 2023? Hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.